Kuna kitu ambaye imenipiga tatu bila, ndugu zangu, eh? Ni story ambaye huyu anaitwa psychologist, alikuwa kwenye runinga, anajulikana kama Ken Munywa. Huyu ni psychologist ambaye amekaa na wanawake, amekaa na wanaume, amekaa na watu katika mahusiano, amefanya ile kitu inaitwa counseling, ama counsel wengi sana, na amekaa mkuja na notion na kusema hivi kwamba women cheat more than men. Hebu msikize huyu psychologist anajulikana kama Ken Munywa.
One of the things we need to know is that men are very weak. You know, men are weak. Even in the Bible, the Bible calls men the weaker vessels. As a man, I will be prepared to have a side chick. But have you ever imagined your wife being a side chick to somebody else? But the truth of the matter is, and this is very unfortunate, the truth of the matter is women cheat more than men. Do you know there is something we call serial monogamy? Serial monogamy is I am with this one at this particular time for this reason. Huyu ni wa salon. Tutoke kwa salon, huyu ni wa job.
What is not happening?
We?
Kunaelekea wapi ama tunaelekea wapi? Anaitwa Ken. Huyu ni psychologist.
Yes.
Na amekuja wazi akasema, jamani, wacha nikuambie. Wanawake wakiamua kutoka nje wanatoka zaidi ya wanaume.
Wanasema what a man can do,
a woman can do better.
Very better, very best.
No, me I don't agree. Aki no.
Wacha nikwambie.
Hapana bwana.
With a good example. Video 400 za Ebong Ebogonga tayari.
Yes.
Those are all married women. Na si ati kwamba they wanted money. No. Ni mabibi sijui ya ma ministers, mabibi sijui ya watu wa jeshi.
Kuna Attorney General. Can you imagine?
Kuna sijui Attorney General pale.
Hey.
Kuna wengine hata alikuwa anaona video akiwa confronted na the husband baada ya kuona ile video. Imagine ako married, happily married na bwanake. So it's true. Na kuna a certain person aliniambia, by the way, they run hizi small hizo vile vihoteli hoteli ama vile rooms zile za pale town. Ananiambia unajua sasa hivi cheating inafanywa mostly during lunch breaks.
Na nani?
Women, in offices.
No, married women. And I agree, by the way, Chris.
Wanakuroga.
Kwa sababu gani, Chris? Unajua hiyo video ya Egonga, a case example vile Sugar amesema.
Okay.
Let's look at it on the flip side. This is one man, but again there are 400 women, married women for that matter. So hatuoni our 400 married women, we are just seeing this one man.
Okay.
So it's true.
Ladies, hebu kuja kama wewe ni mtoto wa kike. Hii ni ukweli ati mkiamua mnacheza zaidi ya wanaume.
He?
What is not happening, by the way?
Another reason, another day why I will not get married anytime soon.
He?
Yes.
Hebu kuja umsikize tena, huyu ni mwanasaikolojia ama psychologist anajulikana kama Ken akisema wazi.
One of the things we need to know is that men are very weak. You know, men are weak. Even in the Bible, the Bible calls men the weaker vessels. As a man, I will be prepared to have a side chick. But have you ever imagined your wife being a side chick to somebody else? But the truth of the matter is, and this is very unfortunate, the truth of the matter is women cheat more than men. Do you know there is something we call serial monogamy? Serial monogamy is I am with this one at this particular time for this reason. Huyu ni wa salon. Tutoke kwa salon, huyu ni wa job.
Okay, sisi wanaume tunajiona sisi bana ni Cristiano Ronaldo.
Serial monogamy.
Kumbe wanawake ni Messi.
Umesikia kitu inaitwa serial monogamy. They are good at that.
Najiona kwamba mimi ni Victor Wanyama. Kumbe wanawake ni Mungu wangu.
Cristiano Ronaldo. I am telling you, inacheza ligi ya kimataifa.
Haya.
Kuna wa salon. It is bad ya kwamba Chris, kuna wa rent, kuna wa salon, kuna wa fuel.
Na wanajua ama hawajui?
Hawezi jua. You can never know, Chris. Utajua saa ngapi?
Oh my God.
Amekufuata tu wakati ule anajua saizi. And amesema vizuri. You know men, we are very weak. Chris, ukiitwa darling, ukiitwa sweetheart, Unachanganyikiwa.
Nachanganyikiwa.
Men are very weak vessels.
Namba yangu ya simu ni 0719012700. Kumbuka ladies, hebu kuja hapa mnifumbue macho kwa sababu da nahisi ni kana kwamba kidogo nimechanganyikiwa. 0719012700.
700.
Kuja tubonge. Hello, good morning. Hello, good morning.
Good morning.
Mambo?
Poa.
Nazungumza na nani asubuhi ya leo?
Nazungumza na Paris Cherotich kutoka Nandi Mosoriot.
Ehe.
Ehe.
Hebu niambie, mimi nimeshtuka.
Hadi pia nimeshtuka kwa sababu kwa sasa hivi niko na 24 years.
Uko na 24 years.
Yes.
Na nilikuwa kwa mahusiano 2021, kisha mwanaume wangu akanicheza nikamwacha. Nikajipea off ya 3 years.
Okay.
Aya, sasa nimeingia kwa mahusiano sasa. Kwa maisha yangu hakuna mwanaume ashanipeleka out. Maisha yangu sijaitegemea mwanaume anishukie nywele. Maisha yangu sijaitegemea mwanaume kuninunulia kitu.
Thank you, my dear. Maintain.
Na sitamani niko kwa mahusiano na kijana fulani kweli, lakini hakuna siku nimaiambia aki leo nipeleke out, hapana. Ninafanya kazi, yes. Aki hivi kuniletea zawadi nashukuru, lakini mimi sijawahi na sitajaribu.
Asante ma'am. Huyo angalia vile she's very very upright.
She's only 24 years.
Hello, good morning.
Hello, Radio Maisha. Good morning to you.
Mambo vipi?
Mambo poa. Unaongea na Edward hapa Nakuru.
Karibu.
Sasa Mwashumbe.
Ndo nani huyo? Wewe vipi wewe bwana? Hello, good morning.
Ako nje ya reda huyo. Hello.
Hello.
Hello, mambo vipi my dear?
Poa sana.
Nazungumza na nani? Ah, kishapotea huyo. Ah, jamani. Hello, good morning.
Hello.
Hello, mambo?
Poa.
Nazungumza na nani?
Ah, Unive kutoka Mwea.
Naomba upunguze sauti ya redio my dear. Umepunguza?
Eh.
Aya, ehe.
Sasa mimi chenye naweza sema ni hivi.
Yes.
Hakuna kitu poa kama kujindepend.
Okay.
Akuwe hapo unamtegemea. Kitu ya kwanza unamuonyesha wewe uko weak.
Okay.
So it's good kujitegemea.
Hebu waambie hawa watu.
Wajifunze kujituma, si kutegemea mwanaume.
Asante Asante my dear. Nyinyi mnazungumzia kuhusu wanawake gani? Angalia hao wanajitegemea.
Mbona wamekuja kali leo, wanajitetea kweli kweli, but the truth of the matter bado inabaki pale pale.
They stand on their own. Wanajitetea.
Wanajitetea sana.
Hello, good morning.
Yeah, Chris Bebe.
Yes sir.
Ni aje?
Punguza sauti ya redio tafadhali ndugu. Ah, huyo kishapotea, hayupo tayari. Hello, good morning. Good morning.
Hello.
Hello, mambo?
Poa sana.
Hebu changamka kidogo my dear.
Naitwa Dorcas.
Dorcas, karibu. Ah, Dorcas ni kama hayuko tayari. Hello, Priska.
Yes, good morning.
Good morning.
Morning too.
Asante. Hebu tueleze.
Ukweli ni kwamba ni men they cheat, but ni ile tu wana pretend.
Okay. All right.
We are all pretenders basi.
Yeah.
Shukran sana Priska.